Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Sura kilichopo katika halmashauri ya Meru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa ya mwanamke Salome Nnko ambaye alifariki siku ya kuamkia Jumapili baada ya kuuawa watu wasiojulikana, kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba mwili wake ulikutwa katika mbolea ya ng'ombe majira ya asubuhi akiwa amevunjwa shingo, lakini vile vile mwili wake ukiwa na majeraha tofauti tofauti. Leo ndio amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mamia ya wananchi wamejitokeza wakiwemo viongozi mbalimbali wa kiserikali. Wengi wamelaani kitendo ambacho kimefanyika, huku mtoto wa marehemu ajulikanaye kwa jina la Sara ametumia fursa ya kuzungumza katika risala ya kumzika mama yake kwamba huenda juhudi zingefanyika kumsaidia asingefariki. Ameeleza mengi, jambo ambalo limewafanya waombolezaji ambao walifika katika msiba huu. Lakini inaeleza kwamba marehemu Salome alikuwa na ugomvi na mume wake wa muda mrefu, ambapo wao walitengana, kila mtu akawa anaishi kwake, lakini mume wake huyo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi na watu wengine watatu, ikielezwa kwamba huenda anahusishwa na mauaji hayo, lakini upelelezi zaidi wa jeshi la polisi utabaini zaidi nani aliyehusika na mauaji ya Salome. Salome ameacha watoto watano ambao wawili tayari wanajitegemea, lakini watatu bado walikuwa wanamtegemea mama yao huyo.
Salome Ateiwa Nnko, dada, mama, bibi, mwalimu. Alizaliwa tarehe 31 Januari mwaka 1974 mkoani Ruvuma. Akilelewa na kukua katika maadili ya upendo na heshima, akiwa kama dada mkubwa katika familia ya Lydia na Ateiwa Nnko yenye watoto watano ambao wote wako hai, ambaye mama ndiye ametuondoka watano. Elimu. Alianza safari ya elimu mnamo mwaka 1985 hadi 1991 katika shule ya msingi Sura na kufanikiwa kuendelea na elimu katika shule ya wasichana Ashira kuanzia mwaka 1992 hadi 1995. Kutokana na juhudi zake katika masomo na usaidizi wa wazazi, alifanikiwa kujiunga na elimu ya juu form 5 na form 6 shule ya sekondari Mkwawa mkoani Iringa. Alihitimu masomo yake hayo. Ndoa. Kama maandiko matakatifu yasemavyo, mwanamke atawaacha wazazi wake na atambatana na mumewe. Mama Salome aliyatii maandiko. Alifunga harusi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1999 na maisha yakaanza. Mungu akambariki na akampa uzao mzuri wa watoto watano, wa kike watoto sita, wa kike wakiwa watatu na wa kiume wakiwa watatu. Mtoto wa kwanza akiwa ni Sara, mtoto wa pili akiwa ni Lydia, mtoto wa tatu akiwa ni James, mtoto wa nne akiwa ni Michael, mtoto wa tano akiwa ni Wina na mtoto wa sita akiwa ni Jackson ambaye ni mtoto wa mjomba wetu. Maisha na kazi. Mwaka 2000 hadi mwaka 2007 Salome aliaminika na kupewa majukumu katika shirika la Compassion International Student Center ambapo alihudumu kama mwalimu na mlezi wa watoto. Salome alikuwa ni mama aliyejitolea kwa jamii yake. Aliwathamini watoto wake na kuwashauri kwa uaminifu na mwenye upendo wakati wote kwa wanae. Alipenda sana majukumu yake kama mama mwenye utu, mchangamfu. Kila mara aliwafanya watu wa karibu yake kucheka. Aliwafanya watu kuwa marafiki popote alipokwenda. Mnamo mwaka 2008 mpaka mwaka 2011 Salome aliamua kujiunga na mafunzo ya chuo cha ualimu Korogwe, alipochukua stashahada ya ualimu na kuanza kuitumikia jamii rasmi kama mwalimu na kuanza kujitolea katika shule ya Uraki mwaka 2010 na baadaye aliajiriwa katika shule ya sekondari Ngarenanyuki mwaka 2013 ambapo hakufanya kwa muda mrefu kutokana na matatizo ya kifamilia.
Baada ya kuamua kurudi na kuwa karibu na familia yake, bado Salome alipenda sana kuitumikia jamii yake kwa kutoa elimu na kuendelea kuwa mwalimu wa part time katika shirika la Compassion. Kwa kuwa karibu na watoto wadogo, aliamua kujitolea kufundisha Sunday School katika kanisa la Kilutheri Sing'isi. Karma yake ya kupenda watoto na uzoefu wake kwa watoto ulipelekea mwalimu mwenza wa zamani, Mwalimu Bibi, kumuomba ajiunge kufungua shule ya watoto wadogo, yani awali, ambayo mafanikio yao yalikuwa makubwa, na baadaye aliamua kufungua shule yake ambayo aliita Wina Nursery, ambayo alitumikia mpaka umauti ulipomkuta. Salome aliwapenda sana watoto. Salome alipenda kufundisha watoto wadogo. Salome alipenda watoto wake. Salome alipenda jamii. Salome alitupenda. Kifo. Salome alipatwa na umauti siku ya kuamkia tarehe 17 alipokuwa akirudi kumsindikiza mdogo wake na shemeji yake. Alivamiwa na watu wasiojulikana na kusababisha umauti wake. Marehemu alifariki akiwa na umri wa miaka 50, akiacha watoto 6. Mungu ampe amani ya milele mama, bibi, dada, mwalimu. Utazidi kuwa mioyoni mwetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Naomba kuongea jambo moja. Mtanisamehe siku ya leo kama nitaongea vibaya kubwa zangu, ila naomba tu niongee. Sitaongea kwa ubaya, sitaongea vibaya, ila wote mnajua kilichomkuta mama yangu. Siwezi nikamlaumu mtu, ila naweza nikasema ni uzembe, kwa sababu mama alisema kila siku, aliwaambia, aliwaomba msuluhishe, aliwaomba. Mimi naomba kitu nachowaomba kwa sasa, tusihuzunike. Alitaka amani, aliomba amani. Naomba tumwombee apate hiyo amani. Nawaomba msilipize visasi, tumwachie Mungu tu alipize kwa wakati huu. Tunaomba tumchukii mtu hata mmoja. Watu wa Sing'isi tunawapenda, mmekuwa na sisi tangu tukiwa wadogo. Tutazidi kuwapenda na tutakuwa na nyinyi. Tutaomba msaada wenu, maana tumebaki peke yetu. Lakini tunachoomba mumwombee mama. Tuyaishi maisha ya mama kwa kuyafurahia. Huu sio muda wa kulia. Alitaka furaha tu, alitaka amani Salome. Basi tu, hicho tu. Nashukuru.
Watumishi wa Mungu, niombe watumishi wa Mungu, wachungaji na kila mmoja wetu, haya mambo yanayotukia Meru sio mambo sahihi kwetu. Kuna kitu ambacho tunapaswa kukifanya. Nyie ndio Haruni wetu wa leo, nyie ndio makuhani wetu wa leo ambao mnatakiwa kutupeleka nchi ya ahadi. Naombeni, kuna jambo la kufanya. Hii ardhi ya Meru sio mara ya kwanza hivi vitu vinatokea. Halafu sio vitu vizuri, sio vitu vizuri vya kushuhudia. Yaani kila siku vinatokea vitu ambavyo vinatisha. Mimi hili jambo nimelipata Jumapili saa 5 asubuhi. Nikiwa Dar es Salaam nimeshalipata. Watu wa hapa Sura wenyewe walikuwa, inawezekana hata walikuwa hawajalipata. Sasa tunasomwaje? Ni barua gani, ni ujumbe gani ambao tunaupeleka kwa ulimwengu? Kwa sababu sio kwamba tu tumejua Tanzania, lakini ulimwengu umejua. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Yamkini kuna mahali ambapo kuna dhambi tunatakiwa tutubu, au kuna mahali ambapo tunatakiwa tuikomboe ardhi ya Meru. Ardhi ya Meru inahitaji ukombozi.
Haiwezekani haya matukio kila siku yanatokea, matukio yanayofanana ambayo yanawasha masikio. Hayaleti tuletei afya wana Meru. Kwa hiyo niwaombe katika hilo watumishi wa Mungu, kwa kweli tujiulize, turudi nyuma, tuangalie inawezekana kuna njia ambayo tunapaswa sasa kuifuata ili tuweze kukomboa hii ardhi ya Meru. Ardhi ya Meru inahitaji ukombozi. Haiwezekani haya mambo yawe kila siku yanatokea kwenye ardhi ya Meru halafu yanafanana. Kwa hiyo ni kwa kweli, na sio watumishi wa Mungu tu, na sisi wenyewe, kila mmoja wetu hajiulize, sisi tuko salama kiasi gani? Kwa sababu leo hii unaweza ukajisahau ukarudi nyuma ukasema hili limeshapita, lakini we never know what will happen tomorrow. Kitakachotokea kesho hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe ukirudi nyuma ukajikuta kile ambacho umekataa kukifanyia kazi leo tukakifanyia kikatokea kesho. Na hii niombe nirudie, hii ni roho. Roho inafuatilia. Kama haya mambo hii ni roho, ina maana hii roho ikifuatilia, tusipokaa sisi chini tukaamua kuivunja hii roho mapema, tutajikuta kesho tunakuja kushtuka tena, tunajiuliza ilikuwaje? Kumbe ni ile roho haijaondoka, hatujafanyia kazi lile jambo. Naombeni, naombeni, naombeni. Naombeni kila mtu aingie, aulize hichi ambacho tunakiona, kwa nini kiendelee kutokea? Hii roho inahitaji kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yenye uovu, iliyojaa mambo magumu na machungu, Mungu wangu tunawaweka mikononi mwako, kama unavyosema katika Yeremia 15:20, Mungu kawafanye kuwa ukuta wa shaba watoto hawa, na wote watakaopigana nao hawataweza kuwashinda, maana Jehova utakuwa katikati yao, ukiwapigania Bwana, ukiwaokoa na watu wenye mikono mibaya, ukiwaokoa na watu wenye mikono ya kutisha, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, ukawathibitishe katika haki ya kwamba ni uzao mteule kutoka kwako, kwa damu ya Yesu. Walijaribu sana kufuatilia Musa ambaye alibeba kusudi lako ili wamwangamize, lakini kwa sababu Mungu wako, maisha ya Musa yalikuwa mikononi mwako, ulikuwa naye, ulimpeleka hata kwa yule aliyekuwa amekusudia kumuua, ukampa kazi ya kumlea, akamlea na mama yake na watoto. Mungu wako, maadui zao na wageuza sasa, e Bwana, kuwa rafiki, kuwa ndugu, kuwa jamaa, kwa damu ya Yesu Kristo. Zakaria 2:5, ukawazunguke kwa ukuta wa moto, ukawazunguke kwa ukuta wa moto, na kila uovu utakaosogelea, yeyote atakaosogelea huo ukuta wa moto uangamize kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana umesema Zakaria 2:8, watoto hao naenda kuwafanya kuwa mboni ya jicho lako, watakaowagusa wamegusa mboni ya jicho lako. Mungu ninakusihi, simama zao Bwana, simama nao Mungu wako, uwaheshimishe watoto hawa, ukawang'arishe watoto hawa, kila ambalo Mungu watalipitia litoke kwako, kila watakalofikiri jawabu litoke kwako, jibu litoke kwako, kwa damu ya Yesu. Na sisi uliotuacha tukiwa hai, Mungu ninaomba tusimame na wewe ya kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, ni ya Mungu, ni ya Mungu, lakini mambo yaliyofichuliwa, yaliyoandikwa mbele yetu ndiyo ya kwetu. Sasa yale ya siri tumwachie Mungu anayejua mambo ya wanadamu wote, kutoka na kuingia kwao. Maana ardhi inajua, anga linajua, mbingu zinajua, na kila jambo litathibitika mbele zako kwa wakati wako. Mungu wangu, tunaacha mikononi mwako, wazingire watoto hao basi Mungu wetu, ukasimame na watoto hao Bwana. Mungu, msaada wao na kimbilio lao ni wewe sasa Bwana. Ninaomba Mungu ukawe mwamba kwao, ukawe ngao yao, ukawe mtetezi wao katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu yeyote aliyechimba mashimo kwa ajili ya uzao huu, wakatumbukia wenyewe, wakatumbukia wenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama waliokuwa hapo waliotega mitego ili kuangamiza familia, Mungu, hiyo mitego ikawanase wenyewe, ikawanase wenyewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zaburi ya 25 ya Bwana, pigana na wote watakaopigana nao, ukatete na wote watakaoteta nao kwa damu ya Yesu. Mlango ulio wazi ukafunguke juu yao kwa jina la Yesu. Inasimama kinyume na ufalme wa shetani, nguvu za giza, mapepo na majini, roho ya mauti, roho ya mapooza, tunavunja, tunaharibu malango yao. Toka kwa jina la Yesu, piga achia kwa damu ya Yesu. Hizo roho zikasambaratike, hizo roho zikavunjike kwa damu ya Yesu. Ewe mauti.
Wako kuwapi kushinda kwako? Kwa damu ya Yesu tunauangamiza huo ufalme wa shetani. Ni mene mene na tekeli peresi, umepimwa na umeonekana umepungua, tunakufunga kwa damu ya Yesu. Jambo hili Mungu limekuwa jambo la kutisha, limekuwa jambo ambalo hata masikio hayataki kusikia. Bwana, lakini ulisema nyakati za mwisho yako mambo ambayo hatujawahi kuyaona tutakwenda kuyaona, yako mambo hatujawahi kusikia tutasikia na masikio yetu yatawasha. Ndio wakati huo ninaomba kila aliyeko mahali hapa kwenye msiba aanze kufikiria roho yake na maisha yake, ajiandae, ajiandae, maana hakuna atakayesalia mwenye mwili duniani. Tutaondoka sote, lakini kila mmoja kwa nyakati na majira Mungu aliyoyaweka. Baba, tupe kujipeleleza, kujirudi, ni ili Bwana turudi msalabani kwako kwa damu ya Yesu. Yesu akamwambia mama yake, usinililie mimi, jililie wewe na nafsi yako. Na sisi Mungu, saa hii hatuhitaji tena kumlilia mtumishi wako Salome ambaye amekwisha kulala. Tunahitaji tujililie sisi na nafsi zetu tunaoishi katika ulimwengu huu, maana waliofanya kitendo hiki wamebeba mzigo wote ambao Salome alikuwa amebeba. Salome amefunguliwa na yuko huru kwenda mbinguni kwa Baba, lakini sisi tunaoishi duniani tutakutana na mambo magumu. Baba, niandae hata mimi, andae na kila msikilizaji aliyoko hapa kupitia neno ambalo limepita kwa mtumishi wako. Mungu asiyejua mlango wa kanisa akakutafute wewe, asiyejua roho ya kusamehe, Mungu ukampe neema ya kwenda kusamehe. Asibebe mzigo wala asibebe mtu kwenye moyo wake, ambebe Yesu, atembee na Yesu aliye njia na kweli na uzima. Tusaidie basi Mungu, tunapokwenda sasa kukamilisha safari ya maisha ya mtumishi wako, tuige yale mema aliyofanya kwa kanisa lako kwa uaminifu wote. Umeona hata watoto wa Sunday wanalia Bwana, kina mama wanalia, Wakristo wanalia, kila mmoja kwa jinsi alivyoonja. Hata mimi nimeonja kutoka kwake. Mungu tusaidie, tutengeneze na sisi tuyaishi maisha yake. Ndiyo heshima tunaweza kumpa Mungu aliyetupa chombo hiki na zawadi hii. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina, tumeomba tukiamini kupokea na kushukuru, na kila mwenye mwili aseme amina.